Dunia ni uwanja wa fujo. Nalitamani nyakati zingerudi nyuma, lakini ukweli niwaambie, sijutii hatua ambayo niliifikia, kwa maana hamjui ni nini haswa kilichonifanya nikafika pale, na zaidi wote mliobaki katika huo mgongo wa ardhi mlinihukumu tu kwa matendo yangu. Wala sisemi ya kwamba yale niliyoyatenda yalikuwa mema na mazuri kwenu, la hasha. Lakini ya laiti mngelijua sababu ya mimi kufika pale, huenda mngenisaidia kutoka katika mlango ule mbaya wa shetani uliopelekea mauti yangu. Sasa siko tena nanyi katika ulimwengu huu, maana ilishanenwa na kuandika ya kwamba nafsi ya mja katika huu mgongo wa ardhi ni sawa na mgeni aliyoingia mlango wa mbele na kutokea mlango wa nyuma kwenye nyumba ya mwenyeji wake. Hivyo hata nyinyi mtanifuata huku niliko. Ni aibu kuwaomba mniombee heri huku niendako. Ni ngumu hata nikiwaomba msamaha kunisamehe katika barua hii. Hivyo sitajisumbua. Lakini kinachoniumiza moyo na kunisononesha ni kuwaona mnavyomsakama mama yangu. Nanyi ni wazazi katika vizazi vyenu, na sidhani kuna mtu kati yenu ambaye analitamani hata kwa bahati mbaya mtoto wake afikie katika hatua ya ujambazi mbaya kama niliyofikia. Kila mzazi anatamani mwanawe awe katika maadili mema, na hivyo ndivyo mama yangu alivyonilea, ndivyo alivyonikuza na kunifikisha kwenye umri wa utu uzima pale nilipochagua njia ya kuifuata. Narejea, sitowaambia katika barua hii ni nini haswa kilinifanya nikaipita njia ile iliyowaudhi na kuwafanya muishi kwa nira. Sishangai sana namna kifo changu kilivyotokea, wala maneno mliyoyasema wakati nimelala katika nyumba ya kuhifadhia miili ya maiti, kwa maana walishanena Waswahili wa kale, ukiishi kwa upanga utakufa kwa upanga. Hivyo nilitarajia. Lakini naomba niwaambie kitu moja. Kila mwanadamu katika huu mgongo wa ardhi kuna wakati unafika anapata sababu ya kuishi kwa sababu hiyo. Kwa wakati wote nikifanya matukio yangu, nilikuwa naishi mimi kama mimi, na sikuwa na sababu yoyote ya msingi inayonifanya mimi kujivunia kuishi kwangu. Tafadhalini, huko nyuma nimeacha kizazi changu. Msije mkamhukumu mwanangu kwa matendo yangu mimi, kwa maana ujio wake duniani siku ya kwanza tu nilipomuona ulinifanya nafsi yangu ikiri kwamba sasa natakiwa kubadilika, natakiwa kuishi kama baba na nimtazame mwanangu aje atajwe kwa sifa njema, na si aje anyoshewe kidole au awape skuli aambiwe baba yako ni fulani wewe, na baba yako ni muuaji, baba yako mkabaji, mporaji na mvuta bangi. Mabadiliko haya ndio yalinifanya mimi kujikuta katika mikono ya polisi, maana nilikuwa mpole ninayetembea nikiamini kwamba sasa wakati wa kuacha umefika. Hivyo kile kilichonifanya nitamani kubadilika, na hata kabla ya kutimiza mabadiliko yangu umauti ukanikuta. Na waomba sana ndugu zangu, msije mkakinyoshea kidole kizazi changu na mkakitaja kwa sifa niliyokuwa nayo, kwa sababu maneno ya mwanadamu huumba. Mkikisakama kichanga hicho katika uchanga wake au katika umri wake wa ukubwani, huenda maneno yenu yakaumba, naye yakaipita njia niliyoipita mimi kwa maneno yenu. Na baba yake huku nilikolala katika mwana wa ndani, wala sitatamani mwanangu aipite njia hiyo. Sitamani aje azikwe na watu wanne tu kwa sababu ya kuogofiwa walimwengu kuuvamia mwili wake. Hivyo muombeeni dua aipite njia njema ambayo baba yake nilishindwa kuipita, na si kumsakama na kumsema kwa maneno. Msije mkamsema mzazi mwenzangu, kwa sababu nyote mnaonisikiliza sasa, barua hii ikisomwa mbele yenu, bila shaka mtakubali ya kwamba mapenzi hayachagui, mapenzi hayana bingwa, na mapenzi ni majani walivyonena Waswahili wa kale, popote yanaweza kuota na muda wowote yakanyauka. Hivyo moyo wake wa mahaba na mapenzi kwangu haukuniona kama Dangote jambazi, haukuniona kama Ally Dangote mkabaji na muuaji, bali ulinatazama kama tulizo la nafsi yake. Asante sana mama. Ni wanawake wachache sana ambao wangeweza kuridhia kukaa na mimi wakati wangu wote wa uhai katika ulimwengu. Wachache ambao wangeridhia hata kubeba ujauzito, maana wengi hata ingetokea kwa bahati mbaya wangeutoa ili kupoteza aibu ya kuambiwa wamezaa na kijana jambazi, muuaji asiyependeza katika hii jamii. Nitakushukuru siku zote.
Na najua upendo wako ulivyo kwangu, nimekuacha na majonzi makubwa sana. Wewe na hicho kilichokuja katika huu ulimwengu mlikuwa ni sababu ya mimi kubadilika. Sina haja kuwalazimisha walimwengu kuamini hivyo, lakini najua unajua ya kwamba sasa nilishaishika njia inayostahiki, njia ya kuungama na kutubia mbele ya Mola wangu. Mama, najua utasakamwa sana. Piga moyo konde. Lakini kwenye barua hii nawaomba walimwengu msimsakame binti wa watu. Hakuwa na kosa zaidi ya moyo wake wa mapenzi kuridhia kuwa nami. Msimsakame, maana kwa kuwaonea nyinyi huruma alikuwa akinishauri sana kuondoka kwenye hii njia ambayo nilishika kwa muda mrefu, na ushauri wake ulishaingia kichwani mwangu na kuuteka moyo wangu katika hatua za mwisho. Hivyo nisemeni mtakavyo huku niliko. Ikilibidi na mlitafute kaburi langu, mlifukue, mtende vile mtakavyo. Msije mkamhukumu yule aliyeuhifadhi moyo wangu wakati watu wa kunihifadhi hawakuwepo, yule aliyoniita Ali la Azizi wakati watu waliniita Ali Jambazi, yule aliyeniita mzazi mwenza wakati watu waliniambia muuaji mkubwa usiye na huruma na roho za wengine. Mola wangu ni mwingi wa rehema na mwenye kusamehe. Huenda huku niliko akanisamehe yale niliyoyatunguliza kabla ya kuondoka katika mgongo wa ardhi. Asanteni kwa kuisikiliza barua hii. Ni mimi Ally Dangote.